I take you back 2 years. 2 years ago, who are you with?
Baby daddy wangu. Imekuwa inasumbua pia sehemu ambapo nipo kuna mtu ananishauri nihame nihamie sehemu nyingine. Kwa mimi mwenyewe nimebaki na maswali ya kujiuliza, je, nihame nitoke huku nihamie huko? Pia mahusiano yangu yamekuwa ni changamoto, najiuliza ni mahusiano ambayo ni sahihi au napoteza tu muda. Kwao nimekuwa katika sitofahamu kwa kweli.
Okay. Jambo la kwanza, first thing first, katika biashara changamoto imekuwa ipi?
Imekuwa tu ni nzito, mtu ananiambia nihame niende nirudi Dar es Salaam.
Aha.
Kwa sasa nimebaki katika sitofahamu.
Aha. By the way, unaona Dar es Salaam unatakiwa kuwa huko.
Mimi niko Pwani, lakini mtu ambaye yani kuna mtu wangu ambaye ananishawishi ananiambia kwamba niende Dar es Salaam. Kwa hiyo nimebaki kwamba sielewi kwamba nibaki huku au niende Dar es Salaam.
Yeah.
Andika na baba. Ya, yes.
Nenda Dar es Salaam mwanangu, nenda Dar es Salaam, nyota yako itang'aa huko.
Lakini mi nimetoka huko dadi, nimezaliwa huko, nimekulia huko,
Nenda huko.
nimejaribu kufanya kazi hapa na pale. Kwa kweli naweza nikasema nilikuwa sioni hiyo mwanga kidogo, hata nilivyokuja huku Pwani ndo nikaanza kuona hiyo nuru, na ndo maana kwamba anavyojaribu kunishawishi sasa, nimebaki katika kuona niende nisiende, nimekuwa hivyo nachanganyikiwa.
Nenda Dar es Hili ni neno la nabii, nenda Dar es Salaam, lakini mbali na ule mtaa wako.
Okay. Na kuhusu hiyo relationship?
About your relationship, I take you back 2 years. 2 years ago, who are you with?
Baby daddy wangu. Halo,
Aha, two years ago.
umeongelea umeongelea miaka 2 iliyopita au unaongelea kwamba ni ataondoka miaka 2 ijayo?
You know, 2 years ago, who are you with?
Atakuwa baby daddy wangu, baba mtoto wangu.
What happened?
Yupo na mwanamke mwingine, amezaa na mwanamke mwingine, japo hajaoa, lakini hivyo.
Ile ndo lilikuwa fungu lako.
Sasa dadi, tunafanyaje? Tunafanyaje?
You want me to call him back in your life?
Yes.
I pray for that to happen in Jesus name. Maana mbingu zimeniambia huyu ubavu wake, ubavu wa huyu ni yule aliyekuwa naye miaka 2 zilizopita. And I am a prophet, I cannot say nothing. That's Bwana akubariki.
Amina baba.